Asante. Kama mnavyofahamu, katika kusherehekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu ambao ulipatikana 961 tarehe 9 Disemba, mwaka huu tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru, na katika kufanya hivyo Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini kwa kushirikiana na kampuni ya utalii ya Zara Tours tumeandaa zoezi maalum kabisa la kupanda mlima Kilimanjaro la kuadhimisha miaka 60 hii ya uhuru. Na katika kufanya hivyo tumetumia muda huu kuhamasisha Watanzania wengi zaidi ili tuweze kushiriki zoezi hili, na so far mpaka sasa hivi tumepata idadi ya kutosha zaidi ya Watanzania 150 wamekwisha jiandikisha na watashiriki kwenye zoezi hili, wakiwemo wanahabari, lakini ndugu zetu kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, wananchi wa kawaida na wananchi kutoka watumishi kutoka kwenye taasisi mbalimbali za umma na za binafsi, kwenye mabenki na mashirika ya simu. Na tunatarajia so far mpaka sasa hivi maandalizi yanakwenda vizuri. Tunatarajia zoezi hilo litaanza rasmi siku ya Jumapili tarehe 5, ambapo tutazindua rasmi safari hiyo ambayo itachukua takriban siku 6, na tutapita lango la Mandara, lango la Marangu, ambapo tutakwenda hadi kileleni siku ya tarehe 9, siku yenyewe ya uhuru. Tutakuwa kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro alfajiri ya kuamkia tarehe 9 Disemba. Na wakati wenzetu wakiwa huku chini wanasherehekea kilele cha siku ile ya uhuru tarehe 9, sisi tutakuwa kwenye kilele cha juu kabisa cha mlima Kilimanjaro, kilele cha uhuru au Uhuru Peak. Na Uhuru Peak ina historia muhimu sana kwenye uhuru wa taifa letu, kwa sababu ndio mahali pekee ambapo wakati bendera ya mkoloni inashushwa pale uwanja wa Uhuru Dar es Salaam siku ya tarehe 9 Disemba 61, Lieutenant wa jeshi Alex Nyirenda alikuwa akipandisha bendera ya taifa. Kwa wakati bendera ya mkoloni inashushwa pale mwaka 61, luteni wa jeshi alikuwa akipandisha bendera ya taifa kwenye kilele cha juu kabisa cha mlima Kilimanjaro. Kwa tukio tunalolifanya ili tukiwa pamoja na wenzetu kutoka vyombo vya ulinzi na usalama ni katika kuenzi heshima ya uhuru wa nchi yetu, na kwa kufanya hivyo tunataraji kabisa zoezi hili litakamilika salama siku ile ya tarehe 9 Disemba, na tukimaliza basi tutarudi chini na tutakuwa tumetimiza azma yetu ambayo tulipanga kwamba mwaka huu tusherehekee miaka 60 ya uhuru kwa kufanya tukio kubwa sana kwa kushirikisha Watanzania kutambua uzalendo wao kwa nchi yao kwa kupanda mlima Kilimanjaro, ambao vile vile ni kivutio kikubwa cha utalii. Na zoezi hili kwa namna moja au nyingine litatumika kuutangaza mlima, lakini na kuwahamasisha Watanzania kwa siku zinazokuja waendelee kupenda vitu vya kwetu, vivutio vya utalii ikiwemo mlima Kilimanjaro. Hali ya mlima kwa sasa hivi, kwa taarifa tulizonazo, ni nzuri kabisa, inayowezesha wageni au wapandaji kujipanga vizuri na hakuna mvua za kutisha. Hali ni nzuri kabisa, na niwatoe hofu wale wote ambao wamejiandaa kushiriki zoezi hili kwamba maandalizi yote yako intact, kila kitu kinakwenda vizuri. Inshallah itakapofika siku ya Jumapili tutaanza vizuri zoezi letu. Asanteni sana.
Shukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.